Karibu mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV. Leo tumemtembelea mwimbaji wa nyimbo za Injili na haya ni mahojiano maalum, na lengo la mahojiano haya mtazamaji wetu ni kuhakikisha unafahamu mambo mbalimbali kuhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ni mwimbaji chipukizi Lizbeth Sanga na ni mwenyeji wa hapa jijini Mbeya. Yeye ni nani? Alianza lini huduma yake? Ni kusihi ambatana nasi kuanzia wakati huu hadi pale ambapo tutakuwa tukihitimisha mahojiano yetu. Mimi naitwa Martha Sambo na mwenyeji wangu hapa ni Lizbeth Sanga. Habari ya hapa, mihangaiko ya hapa na pale?
Ni njema, tunamshukuru Mungu anasaidia. Ndio.
Asante. Na mtazamaji anayetutazama hivi sasa anaposikia Lizbeth Sanga ni mtu wa aina gani huyo? Tupe historia yako kwa kifupi.
Okay, Lizbeth Sanga ni mtoto wa 10 kwenye familia ya watoto 11. Ya, lakini mimi nimebahatika, Mungu amenipa neema ya kuwa na karama au kipaji cha kuimba. Kwa ni mwimbaji, ninapatikana Mbeya, hapa hapa nchini kwetu Tanzania, hapo juu majengo tu. Yes, nina nyimbo mbalimbali ambazo tayari nimekwisha kufanya, tutazizungumzia.
Aha.
Ndio.
Na umesema una karama, nini hasa kilikusukuma kuingia kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili na isiwe kitu kingine?
Ndio. Ndio. Kilichonisukuma sana kuingia kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili ni kwa sababu kwanza ni kitu ambacho ninapenda. Ninaamini kwamba ni kipaji ambacho Mungu amenipatia na ndio inatakiwa iwe maisha yangu. Ninapenda sana kuimba na vile vile baada ya kuokoka nimekuwa nikimuona Mungu akinitumia makanisani, kwenye shule tulipokuwa tunasoma, katika eneo hilo hilo la uimbaji. Kwa hiyo imekuwa ni vema nifanye kwa mapana zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda na ni huduma pia.
Kwa ni kitu ambacho unakipenda na ndio maana ukasukumwa kukifanya.
Kabisa kabisa.
Na mpaka hivi sasa tunazungumza na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV pia anakutazama, ni albamu ngapi unazo ama ni nyimbo ngapi unazo mpaka sasa
Mpaka sasa nina nyimbo 4 ambapo 2 ni video, 2 ni audio. Nina wimbo unaitwa Faida ambao ndio nilifanyia video ambao tayari nilianza nao mwaka 2019, mwaka juzi. Nina wimbo mwingine unaitwa Haleluya, huo sijafanyia video. Afu nina wimbo ambao nimefanya na Kibonge wa Yesu unaitwa Wewe ni Bwana, na kuna wimbo ambao nimewachia mwezi wa kwanza unaitwa Mungu wa Kweli ambao hiyo ni video tayari. Ndio, kwa hiyo nina nyimbo 4.
ambayo album bado haijakamilika?
Sijakamilisha bado album bado.
Na unatarajia album yako iwe na nyimbo ngapi labda
Ninatarajia nyimbo kama 7 hivi, nyimbo saba sana sana.
ambazo unatarajia kuzikamilisha lini?
Nyimbo zipo, lakini malengo ya kuhakikisha nimekamilisha album mwakani nitakuwa tayari.
Okay.
Ndio.
Asante. Na matarajio yako kwenye hiyo album yako endapo itakamilika itabebwa na wimbo gani? Natamani kidogo mtazamaji anayetutazama hivi sasa asikia kapela kidogo ya kile ambacho unakifanya.
Okay. Wimbo ambao utabeba album bado sijajua nitasukuma wimbo gani, lakini bado inabakia malengo kwamba mwakani tutaweza kupata album nzima ya nyimbo zangu. Akapela naweza nikaimba tu nyimbo yoyote.
Imba kidogo kwa sekunde chache angalau miongoni mwa zile nyimbo mbili ambazo umesema mpaka hivi sasa tayari umetoa video yake.
Yes. Okay.
Kwa kifupi sana.
Basi sawa, nitaimba huu wimbo niliotoa juzi ambao unaitwa Mungu wa Kweli. Tunasema, wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa kweli Baba, kwani anayetupenda ni wewe, ndiwe Baba, ndiwe Baba. Wa uaminifu na nguvu ndiwe, ndiwe Jehova.
Wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa kweli Baba.
Jehova,
Wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa
aye, aye.
Kwenye akaunti yangu.
Asante Lizbeth. Pengine nini kilikusukuma kutunga wimbo huu Wewe ni Mungu wa Kweli?
Yeah. Wimbo wa Mungu wa Kweli niliutunga zamani sana, una miaka kama 5 nyuma. Mimi huwa na mara nyingine tu huwa nazisikia tu nyimbo zinaimba ndani ya moyo wangu, kwa hiyo ninafanya tu kazi ya kuitoa kwa sababu naisikia kama inaimba moyoni. Huu wimbo sikukaa kabisa nikasema kwamba nauandika, no, lakini nilikuwa nausikia tu kama unaimba ndani ya moyo wangu.
Nakaa naandika.
Kwa hiyo nikautoa, tukaanza kuimba kanisani, lakini baada ya miaka kama 4 hivi ndio mwaka jana nimeifanyia video na kuachilia mwaka huu. Ndio.
Umesema umeanza mwaka, ni miaka miwili sasa eh? Tangu umeanza 2019.
Ndio, 2019.
Kwa ni miaka miwili sasa tangu umeanza kuimba nyimbo za Injili.
Yes. Ndio.
Si kuimba tu, tangu umekuwa mwimbaji binafsi sasa.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa sababu umesema awali ulikuwa mwimbaji wa nyimbo za kwaya, praise pia.
Yes, yes.
Ni changamoto gani ambazo umekutana nazo kwenye huduma yako hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Changamoto zipo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni aina ya mziki ambao mimi napenda kufanya. Ninapenda sana kuimba mziki wa live, kwamba popote ambapo naweza nikaalikwa niwe na bendi yangu. Hata kama utaenda kanisani utakuta vyombo, lakini nikawa na watu ambao wanaweza kanitikia, ndio kitu ambacho napenda. Lakini mpaka sasa sijaweza kufikia huo uwezo wa kuwa na watu ambao ninawaita hivyo, kwa sababu ni swala ambalo lina gharama zake pia na jinsi ya kujipanga. Kwa hiyo hiyo ni changamoto yangu. Kwa hiyo kwa hivi sasa sehemu nyingi ambazo huwa ninaalikwa natumia naimba flashback, tunaita flashback, sijui ndio lugha sahihi kwa Kiingereza. Tunatumia CD au flash, lakini baadhi ya sehemu ambazo nikakuta mazingira yako vizuri ninaweza nikafanya live. Ila kitu ambacho napenda sana ni kuwa na uwezo wa kufanya live tu yani peke yake. Lakini nina changamoto mbili tatu ambazo inanibidi nitumie hiyo CD na vitu vingine.
Aha. Na namna gani unakabiliana na hizo changamoto ambazo umezitaja kuwa zinakukabili hasa kwenye hii huduma yako ya uimbaji?
Kwa sasa hivi kila jambo linapokuwa linaanza haliwezi kukosa changamoto, lakini pia vile vile inanibidi kuwa na uvumilivu, kusubiri tu wakati wa Mungu utakapofika nitakuwa na uwezo kuimba hivyo ambavyo nataka. Lakini kwa mwanzo huu sio mbaya, kwa sababu vile vile ninaona bado ninahudumia watu, bado watu wanabarikiwa, bado ninamtumikia Mungu, bado inawezekana. Kwa hiyo kama Mungu amenipa level hii kwa sasa hivi, inabidi nitembee nayo. Kama wakati utakapokuwa umefika naweza kufanya hivyo ninavyopenda, itafanyika. Lakini kwa sasa ni uvumilivu tu.
Sawa, Lizi, kwa kifupi sana, wapo watu wengi ambao anaingia kufanya kitu fulani ama kwenye mziki, labda kuna mtu fulani amemtamani.
Yeah.
Wewe nani alikuvutia hasa? Mwimbaji gani ambaye alikuvutia kuingia kwenye uimbaji, au ni wa ndani ya nchi ama nje ya nchi, hata katika mkoa wetu wa Mbeya,
Waimbaji ambao wananibariki nikiwasikia kwa nje ya nchi, nampenda sana Tasha Cobbs, Travis Green. Nabarikiwa sana na ile nguvu ya Mungu ambayo inaonekana kwenye uimbaji wao. Wana sauti nzuri, lakini haishii tu sauti, unapowasikia unamsikia Mungu nyuma ya kile kitu ambacho wanakuwa wanaongea. Kwa hapa nyumbani wako waimbaji wengi sana, wako wengi.
ambao wanakuvutia?
Hata nje sio hao tu, wako wengi zaidi, lakini nimefanikiwa tu kuwataja hao. Nyumbani hapa tuna kina Angel, tuna Paul Clement, kuna wengi wengi tu tunawapenda.
Okay. Umesema miongoni mwa watu ambao wanakuvutia ni kutokana na kwamba si kwamba tu unasikia ile uimbaji wao, lakini kuna kitu ambacho unakipata.
Yeah. Ndio. Yes, unakipata. Yeah.
Lakini wapo waimbaji wengine ambao anaweza akaimba labda kwa ajili ya kuburudisha tu. Wewe hiyo kwako ipoje hasa wakati wa utunzi wa nyimbo zako?
Yeah. Kwangu mimi sipendelei hiyo kuimba tu kwa ajili ya kuburudisha, ijapokuwa iko namna mtu anaweza kaburudika, lakini nia kubwa ni kufanya huduma, kuhudumia watu, kwa sababu tunapoimba yani ni kwamba tunahubiri kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anajifunza, kuna mtu mwingine Yani anapata hatua ya kusonga mbele, anatiwa moyo. Mara nyingine tunaimba watu walikuwa wanaumwa wanapona. Kwa hiyo sana sana ni huduma, kuwahudumia watu. Kwa hiyo ikitokea labda katika kuhudumia mtu anaburudika, tunamwachia yeye sasa, lakini sisi inakuwa, yani kwangu mimi nijizungumzie, intention sio kwamba unaenda kuburudisha, intention ni kumhudumia mtu, kumtumikia Mungu. Yes.
Asante Lizbeth.
Yeah.
Swali la kizushi tu ambalo kuna watu wengi wanaamini kwamba labda mtu akitoka Mbeya ama anaimba nyimbo za Injili, wamekariri kwamba lazima atakuwa ni kabila fulani.
Yeah.
Huyu Lizbeth ni kabila gani hasa?
Lizbeth ni Mkinga. Ni Mkinga kabisa.
Kinga.
Ila ni Bontown, kama nimezaliwa hapa Mbeya. Yeah.
Mtazamaji wetu wa MbeyaYetuOnlineTV, niko hapa na Lizbeth Sanga. Tunazungumzia mengi kuhusiana na kile ambacho anakifanya hasa kwenye huduma yake ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Umemsikia kwamba ni takriban miaka miwili sasa yuko kwenye uimbaji huu wa nyimbo za Injili. Wapi anatamani kufika? Basi karibu, endelea kuambatana nasi. Lizbeth, ni yapi matarajio yako hasa kwenye huduma hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Matarajio nilionayo ni kuendelea kufanya kazi zaidi na kuweza kufikia watu, na sio tu kuifikia jamii ya Kitanzania, lakini kuwa na uwezo wa kufikia jamii ya kimataifa, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo tunao wito kwenda ulimwenguni kote. Kwa hiyo hilo pia ni tarajio langu, kuendelea kufanya kazi nzuri zenye ubora, lakini ambazo zitaweza kupenya na kuwafikia watu wa lugha na mataifa mbalimbali. Kwa sasa hivi nimekuwa na nyimbo ambazo zina lugha tu ya Kiswahili, lakini tunavyoenda na kwa malengo hayo tutakuwa na lugha tofauti tofauti na vitu vingine. Tusitoboe siri.
Asante. Lakini kuna mwingine mtazamaji wetu ambaye anatutazama hivi sasa, mwingine ni mchungaji, labda anaandaa makongamano.
Yeah. Ndio. Yeah.
Unakuta kuna baadhi ya waimbaji ambao wanasema labda ili nifike kwenye mkutano lazima uwe na milioni kadhaa. Vipi kwa upande wako mtu akihitaji kukupata, kwa sababu umesema unatumika ni huduma, ni kuna namna yoyote ya uwezeshaji ama mpaka milioni kadhaa au utaratibu wako ukoje hasa?
Yeah. Mtu akinihitaji katika kufanya huduma, ananipigia simu, naweza kufika. Sehemu ambazo labda ni mbali, sina uwezo wa nauli, tunazungumza. Lakini sehemu za karibu tunafika, tunafanya kazi ya Mungu. Na hamna hiyo ya kusema kwamba labda bila sijui milioni ngapi huwezi kufika. No, tunafanya kazi ya Mungu.
Basi siwezi nikatoa huduma hapa, siwezi nikaimba kwa sababu kiasi kadhaa hakipo.
Ndio. Hapana. Kama mtu anahitaji huduma kwa ajili ya kumtukuza Bwana kwenye kanisa na mahali popote, anipigie simu, tutazungumza vizuri.
Na anakupataje hasa?
Ninapatikana kwa nambari ya namba yangu nihitaji hapo ni 0756966096. Hiyo inapatikana pia kwenye WhatsApp, lakini ipo hewani muda wote. Labda nirudie tena 0756966096. Yes, lakini pia ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye YouTube ninatumia Lizbeth Sanga, unanipata pale. Ninawaomba watazamaji kwamba ukiweza kuingia kwenye YouTube account yangu, ninaomba sana support yako kuweza kusubscribe pale, kuweza kushare kazi zetu. Tunahitaji ziwafikie watu mbali, lakini hatuwezi sisi peke yetu, tunahitaji msaada wa watu wengine ili kusudi tuweze kuwafikia watu zaidi. Kwa hiyo nitaomba sana support ya kusubscribe kwenye YouTube account yangu ambapo natumia jina la Lizbeth Sanga. Alafu pia kwenye Facebook ninapatikana kwa jina la Lizbeth. Hivyo tu. Instagram ninapatikana Lizbeth Sanga, lakini nimeanza pale na I am Lizbeth Sanga. Ila ukiandika tu Lizbeth Sanga, nimevaa kama nguo ya blue, ndio mimi pale utanikuta.
Asante Lizbeth, kabla hatujahitimisha, una kipi cha kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa?
Yeah, nashukuru. Yeah. Kitu pekee ambacho ninapenda kumwambia mtazamaji ni kwamba ninayo shukrani kubwa sana kwa sababu toka nimeanza mwaka 2019 mpaka sasa nina kazi mbalimbali. Ninaona jinsi ambavyo watu mnanifuatilia, vile ambavyo Watu wanapokea kazi zangu. Kwa hiyo ninayo shukrani sana kwako mtazamaji kwa ajili ya kufanya jambo kama hilo kwangu, lakini pia ninaomba support kwa ajili ya kazi ambazo tunazitoa, na vile vile kama hutanihitaji kwa mialiko na vitu vingine, sana sana mialiko, ninakukaribisha kwa sababu niko tayari kwa ajili ya kumtumikia Mungu mahali popote kwa wakati wowote. Namba zangu za simu tayari nimekwisha kutoa, kwa hiyo tunaweza tukawasiliana. Barikiwe sana.
Kumbuka leo tulimtembelea Lizbeth Sanga, naamini umefahamu mengi kutoka kwake na ametoa nafasi na uwanja mpana wa kumtafuta kupitia akaunti zake za Facebook na Instagram, lakini pia kupitia mawasiliano yake ambayo ameyatoa. Unaweza ukampa mwaliko wowote na sehemu yoyote ile anafika. Kwa niaba ya mpiga picha Joseph Mwaisango pamoja na mwongozaji Ezekiel Kamanga, mimi ni Martha Sambo. Karibu hadi wakati mwingine.